Sehemu ya saba ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Masaa 840 ya Binti wa Rais ama Siku 35 tunaianza kama ifuatavyo. Lakini nakukumbusha tu Simulizi Club tunapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo YouTube, Facebook, Instagram na kwingineko kwa jina hilo hilo. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Kesho yake nilikuwa nimetulia nyumbani siku nzima, kazi yangu kubwa ikiwa ni kufanya uchunguzi mitandaoni kuhusu binti wa Rais Penny. Nilikuwa najitahidi sana kufuatilia ili kuweza kujua kwamba ni vitu gani ambavyo yeye anavipenda sana kwenye maisha yake na ni vitu gani ambavyo havipendi kabisa, kwani niliona kama hapo ndipo kuna nafasi kubwa sana ya kumpata, ila kwa bahati iliyokuwa mbaya sikupata kitu cha maana chochote zaidi ya kukutana na habari ambayo ilianza kuniumiza nafsi yangu. Niliichukia sana na kujiona kwamba nilikuwa na sababu za msingi sana za kuachana kabisa na habari za mapenzi. Sasa naumia nini mjinga mimi? Nilijifariji huku nikiwa nazima laptop yangu kwa hasira, huku nje kimvua cha manyunyu kikiwa kinaanza kwa mbali na kunifanya nihisi kama inanizomea mvua hiyo. Kitu ambacho nilikutana nacho kwenye kufukunyua kwangu ni taarifa kuhusu Penny na mtoto wa kiume wa waziri mkuu. Maana kulikuwa na taarifa kwamba watu hao walikuwa wanahitaji kuoana kwa hapo baadaye, na kijana huyo ndiye aliyekuwa ametoa taarifa hizo, huku wakiwa wamepiga picha na Penny wamekumbatiana. Nilijiuliza mbona sikuwahi kuziona picha hizo. Hapo hapo nikakumbuka kwamba mimi sikuwa mpenzi kabisa wa kufuatilia siasa na wanasiasa wenyewe, maana nilikuwa nachoshwa sana na propaganda zao. Sasa kwa nini naumia? Kwamba nishaanza kumpenda Penny mara hii? Ah, hapana. Moyo wangu, hebu nione huruma basi, mnyonge mimi. Usinifanyie hivyo tafadhali. Wakati nikiwa na ubembeleza moyo wangu uache hizo sifa za kuanza kuniletea hayo majaribu ya kumpenda mtu ambaye niliona kama alikuwa ananipotezea muda, maana alikuwa na mpenzi tena wote vigogo. Vipi kama wakija kujua? Si nitauawa mimi, hata mfupa wangu hautaonekana, na hivi sina hata mtoto wa kuendeleza jina langu. Hapana, kama ni mtihani basi nimefeli. Yaani huyo mwanamke ni mshenzi sana, kumbe naye ni wale wale tu. Mara nilisikia hodi mlangoni, nikiwa naendelea kusonya huku lawama za maumivu yangu yote nikiziangushia kwa Penny. Nilisikia mlango wangu ukiwa unagongwa kwa nguvu sana kiasi kwamba mtu aliyekuwa anagonga alikuwa ananidai. Nilijikuta nasonya tena kwa hasira na kusogelea mlango. La haula! Ile kufungua uso kwa uso na Keti huyo hapa akiwa na mwamvuli mkononi mwake, akiwa akajitanda kiasi kwamba hakuna mtu ambaye angeweza kumjua bila kujitambulisha. Nilishtuka sana. Kwanza nilijiuliza, kafikaje pale na kapajuaje? Maana sikueleza sehemu nilipopanga. Lakini pia nilijiuliza lengo lake la kuja mpaka nyumbani ilikuwa ni lipi hasa. Basi ikabidi nichungulie kwanza kila pande kama kuna mtu kamuona, maana sikuwa mtu wa kuingiza kabisa wanawake hilo eneo, na ni kitu ambacho kilinipa sifa njema sana mtaani pale. Mbona unaogopa sana? Vipi, unaogopa kufumaniwa na bebi wako nini? Aliongea akiwa na tabasamu usoni mwake kiasi kwamba hakuna baya ambalo alikuwa amelifanya, huku akijiachia kama yupo kwake, mpaka nikajikuta na gairi kumuuliza kwa hasira. Keti, mimi sina mwanamke na sijawahi kuingiza mwanamke hii sehemu. Ndio maana nimeangalia kila upande, kwa sababu majirani huwa wananiheshimu sana kwa hilo. Hivyo wakiniona na wewe wanaweza kuhisi mimi ndo wale wale vijana hovyo mtaani. Wow, kwa hiyo mimi ndo wa kwanza kuingia humu? Basi leo nitakuwa mkeo mpaka asubuhi. What? Mwaya, nionyeshe bafu lilipo nikaoge mie mpenzi. Nilihisi huenda yule mwanamke amechanganyikiwa na sio bure, hivyo ikanilazimu kwenda kuchungulia tena nje. Acha wasiwasi, mimi nipo mwenyewe hapa na hii baridi ya leo wallahi nitafaidi sana. Wewe, nani kakuelekeza hapa Keti? Huoni kama ni hatari hii? Usiniambie kwamba umechukia mimi kuja hapa. Location yako iko on, mtu yeyote akiamua kukupata kwenye simu yako anaona ulipo. Sasa unaniuliza nimefikaje hapa?
Hata hivyo dunia ya utandawazi hii, nikiwa na namba yako tu ya simu na kufikia popote pale ulipo muda wowote ule. Usinikate mudi yangu bana. Aliongea kwa kudeka na kuchomoa taulo moja huku akijiachia na kuvua nguo zake, kisha akaingia kwenye bafu langu dogo la ndani kuoga, maana chumba kilikuwa ni master. Nilikaa chini nikiwa nawaza sana, maana ni kama hata mimi mwenyewe sikuwa nikielewa kile kilichokuwa kinatokea kwenye maisha yangu. Nikiwa hapo nilisikia akiniita na kunisisitiza kwamba nimpe sabuni ya kuogea. Basi sikuwa na hiana, nikachukua sabuni moja kabatini na kumsogelea pale bafuni, lakini cha ajabu alinidaka na kunivutia ndani kwa nguvu, huku nikijaribu kuyafumba macho yangu yasione kilichopo mbele, ila nayo macho yakawa yananisisitiza nihakikishe na ufaidi uumbaji wa Mungu. Tukajikuta tunaingia kwenye dunia nyingine kabisa. Masikini Jansen mimi. Nadhani kuna mazingira wanaume huwa wanalaumiwa bure kuhusu kuchepuka. Kuangalia ule mwili laini namna ulivyokuwa ilinifanya nitamani kutoa hata udenda, umbo ambalo lilitanuka sana kwenye hipsi zake, kiuno fulani kidogo ambacho kiliubeba mzigo wa kutosha nyuma, ambao ulifanya vidole vyangu kuanza kuwasha, maana nilitamani kubinyabinya pale bila hata ruhusa. Nikapandisha kidogo kwenye kifua chake na kukutana na embe sindano mbili zilizochongoka haswa, huku nisiwe na muda sana na kitovu ambacho kiliingia ndani sana na kuwa kama tamthilia pendwa mbele ya macho yangu. Alikuwa na macho fulani hivi ya mitego kama Mobeto anapokuwa anadeka, halafu yalikuwa yananiangalia kwa aibu huku maji yakimchirizika kutoka kwenye ile shawa. Nikiwa ndani ya bukta na t-shirt laini, nilisahau hata kuvua nguo zangu, nikajikuta namsogelea karibu, macho yetu yakabaki yanatazamana tu na kuongea kwa hisia. Kabla sijamgusa katikati ya mapaja, ule ubora wa lile tunda ukafanya ile sehemu ya mbele bukta yangu ikatanuka ghafla sana, na nikajikuta nimemkisi mdomoni huku yeye akiyafumba macho yake. Kisha nikashika sehemu zake za nyuma na kuanza kubinyabinya ile milima ambayo ilikuwa inavutia kila ukiishika, maana ngozi ilikuwa ni laini mno. Baada ya muda kupita, tayari tulikuwa tumefanya tendo lile ambalo hatukutarajia kwamba tungefikia hatua hiyo. Baada ya kumaliza, tulioshana huku akiwa ananionea aibu. Nikambeba mpaka sebuleni ambako nilimlaza kwenye sofa na kuyachukua mafuta kuanza kumfanyia masaji. Sasa nilitaka kumwonyesha namna ambavyo huwa sifai kwenye hiyo sekta. Nilimfanyia masaji kwa dakika 10, kisha nikaanza kutambaza ulimi wangu kama ule wimbo wa Mbosso uitwao Lavie alioimba na Tanasha Donna aliposema ulimi nikiutambaza akili inasafiri. Ilikuwa balaa. Nadhani hata yeye alipenda sana, maana alilia mpaka machozi. Nikabaki na tabasamu tu moyoni. Kiukweli tulifaidi sana, maana tulikuja kuachiana mida ya saa 5 usiku baada ya njaa kutukumbusha kwamba hatukuwa tumekula, hivyo tukaingia jikoni kuweza kusaidiana mapishi. Najua hili penzi nimeiba tu, halipo kwa ajili yangu. Naomba kama tukipata nafasi hata mara moja moja uwe unanipatia tafadhali. Keti aliongea akiwa anakaanga mboga akiwa amevaa nguo yake ya ndani tu mwilini mwake. Sauti yake ilikuwa ya kutia huruma sana. Kwa nini unaongea hivyo? Najua sio muda unaenda kuoana na Penny. Nilishtuka sana kusikia kauli ile. Kwanza mwanamke mwenyewe nilikuwa nimeshaanza kumchukia, halafu leo ananiambia kwamba nilikuwa naenda kufunga naye ndoa. Kwa ndoa ipi labda? Nilitabasamu tu. Hilo ni jambo ambalo haliwezi kutokea kamwe, nilijibu huku nikimsogelea na kumpiga kisi mdomoni. Wewe haujui unachokiongea. Umetamka kuonyesha msisitizo. Unamaanisha nini? Yule mwanamke anakupenda sana. Yule mwanamke ana mambo ya ajabu sana. Nilitamka nikionekana kabisa sikuipenda taarifa ile. Kwa kipi? Aliuliza kwa mshangao sana. Kumbe ana mwanaume mwingine, halafu anajifanya ananipa mimi mitihani ya kijinga kijinga hii. Niliongea nikionekana kabisa namtupia lawama zote Penny. Ajabu yeye akacheka. Unamaanisha mtoto wa waziri mkuu? He. Si unaona? Sasa kumbe lenu moja eh? Nisikilize bro. Kwenye maisha yako usiruhusu mwanamke ajue kwamba una hizo insecurities, atakuchukulia poa sana.
Huenda unajisikia vibaya kuona kwamba ana take advantage kwa sababu wewe upo kwenye maisha ya chini, lakini hata kama ungekuwa ukweli, basi kwenye maisha yako usiruhusu kukipoteza kitu ambacho kinaweza kuwa cha muhimu sana kwako kwa sababu tu ya mihemko ya hisia za muda mfupi. Alitulia kisha akaendelea. Wale ni family friend. Japo kweli Karim, yani mtoto wa waziri mkuu, anampenda sana Penny na aliwahi kuweka hilo wazi mbele ya familia. Kuhusu wazazi hawana shida kabisa. Wao walisema watu hao hayo mambo wangeamaliza wao wenyewe, kisha baadaye wangekuja kuwapa majibu kama ni ndoa wafungishe, kwa sababu umri wao unaruhusu. Alitulia sana, nadhani ni kwa sababu alijua kwamba nina hamu sana ya kujua kile ambacho kiliendelea. Hilo jambo Penny hakuwahi kabisa kuliridhia kwenye nafsi yake, na aliwahi kumwambia kabisa Karim kwamba anamheshimu kwa upendo wake, lakini hana hisia naye kabisa. Hivyo litakuwa jambo zuri kama watabaki kuwa marafiki wa karibu tu pekee. Karim aligoma kabisa kukubaliana na hali hiyo kwa kudai kwamba hata wazazi walikuwa wametoa baraka zao, hivyo hakuna kitu ambacho kingebadilika. Na ndio huo muda ambao yeye alianza kutangaza kwamba yeye na Penny wanaoana muda sio mrefu. Lakini Penny akamtaka Karim kuacha jambo hilo, kwani yeye alikuwa na mwanaume wake ambaye anampenda tayari, japo alikuwa anadanganya. Karim alimpa mtihani kwamba kama kweli anataka yeye aache kumfuatilia, basi anatakiwa kumwonyesha huyo mpenzi wake na anatakiwa awe anamzidi kila kitu kwenye maisha yake, ndipo atakubali kumwacha kabisa Penny. Hiyo ni sehemu ya 7 ya riwaya hii. Tukutane katika sehemu ya 8 ambayo ndiyo hitimisho ya riwaya yetu, ili tufahamu hatima ya mkasa huu.
I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world